Unajua kabisa leo ni muda wa usafi. Unakaa kaa tu unakula kula hapa. Na wewe naye harakisha. Waone.
Jamani, sisi tungefunga mlango.
Sitaki kuona nijibu. Siali. Haya, nenda kaangalia hizo nyanya nje umenye haraka. Hey, usinikondeshe mwana wa mwenzenu.
Sogea basi huku dada, mimi nifanye usafi.
Wewe mama usinisumbue, usinisumbue mama eh. Hey.
Yaani mwisho tutakamatwa tuleo siku ya usafi. Sasa hivi mpaka saa 2 hatujafanya usafi.
Akukamate nani?
Ujio nao tukamata.
Sasa kama kuna mtu bingwa hapa duniani anayejiamini kabisa aje mimi ndo mimi.
Sogea huko mimi nifanye usafi, nini nachelewa.
Sibabaishi na mtu.
Sawa, ila sasa tungefunga, turudishie angalau mlango.
Walisema hapa kazi tu, tutafungaje kazi bwana? Nyie fanyeni kazi, hayo mambo ya acheni kama yalivyo.
Kazi na usafi.
Watajua wenyewe. Unafikiri tukikaa kufunga hapa nitakulipa nini?
So mama ni mbishi.
Tena sitaki kuwa unachokonoa hilo lichochoro lako kunisemesha semesha. Na nyie nao mnatoka wapi?
Sisi ni askari kutoka kituo kidogo. Tunahitaji kujua ni nani mwenye hii ofisi na ni kwa nini ofisi ifunguliwa asubuhi.
Sasa tatizo ungekuna kaa hata kwenye kiti basi. Yaani mimi
Kwa hiyo
Siku ya Jumamosi asubuhi mwishoni wa mwezi unafungua ofisi kabla hata ya usafi. Umefanya saa ngapi usafi? Asubuhi asubuhi mnafungua ofisi, mmefanya saa ngapi usafi?
tulikuwa tunafanya huku tukijifungia ndani, akaja kukataa kwamba tufungue. Akasema wateja wao wanaona.
Mwenye ofisi ni nani?
Ni huyu bosi wetu mwenye mimba.
wewe, mimi sio bosi.
Wewe dada, simama, simama juu.
Semeni vizuri jamani. Hivi kwa nini tunachongeana jamani?
Sogea hapa, simama.
Wewe ndio sitaki. Mdogo wako nini wakati wewe mwenyewe nilikuwa nakwambia kwamba tufunge utaki.
Sikia we mama.
Tatizo
Sikia we mama. Kosa lako ni ukiukaji wa kazi. Unafungua asubuhi kabla hujafanya usafi. Kumbuka leo ni Jumamosi. Umefanya usafi?
Kwa hiyo kama ni Jumamosi nile wapi?
Hayo sio maswali ya kuniuliza mimi. Askari, hebu dili nao, ngoja niangalie wengine.
Wewe usijifanye mjeuri. Hivi wewe kwa hali yangu hii tena usinishike wewe.
Njoo. Wewe, njoo, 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 njoo.
Anamwaga maharage.
Njooni hapa wote.
Tawapigia wewe.
Sikieni, ni kwamba
Ni wewe. Nyinyi ni wezi.
wewe.
Kwanza kama kweli nyinyi niacheni.
Wewe tunakuogopa.
Hapa umegusa pengine baba. Gusa uone.
Alafu ya pili ni hivi. Mama ntilie haruhusiwi kuuza
Tena usiniguse guse.
tulia.
biashara.
Sasa wewe ungetulia, hebu tulia na mimba yako.
Sikia. Poteze
Hapa ni ofisi.
Uzae njiani, hebu kaa.
tuende naye.
Mwacheni
Hapa ni ofisi yangu.
Wewe.
Nini?
Wewe tumesema huyu ndio bosi wako.
unatoa hela.
Haya, toeni hiyo hela, toeni hiyo hela.
Unatoa hiyo hela.
Toa hiyo hela.
Hii ni ofisi yangu, hamwezi kuniletea sheria.
Sikia.
Sitaki.
Sikiliza basi, toa hela.
Kwanza
Watoto wangu wako shule, kodi ya nyumba nadaiwa.
Hebu leta tuangalie hiyo hela.
Wewe
Leta hiyo hela niangalie, toa hiyo hela.
wewe, tulia, tulia. Wewe, tunaomba hiyo hela.
unajua kuna sheria zingine mnaweka hazina kichwa wala miguu. Huwezi ukampangia mtu nyumbani kwake eti afungue muda fulani, sijui siku ya Jumamosi. Mimi hiyo sijui.
Wewe, mzuie asitoke, mzuie asitoke.
Nitakula wapi? Nitakula wapi? Alafu mnataka rushwa. Eh?
Wewe, tunahitaji hiyo hela.
Mnaniomba hiyo hela ya nini? Kama hiyo hela, hiyo hela mnayoniomba basi na mimi
Kama mtoi hiyo hela, eh?
Naomba utulie.
kama ni polisi
Hata 50,000 inatosha.
Wewe,
siogopi ya polisi.
Sikia wewe mama, wewe si ndo mwenye ofisi. Sikia. Wewe sikia, wewe si ndo bosi hapa. Sikia, tunaiomba hiyo 50,000. Kama mnatoa 50,000 tunawaacha.
50 ya nini? 50 ya nini? Sikiliza
wewe mama, wewe usikiza bwana wewe.
Hebu sikiliza niwaulize.
Wewe mtu mstaarabu.
Ya lini? Ya nini?
Ya lini?
Ya 50.
Ni kwamba kosa la kwanza umefungua asubuhi kabla hata usafi haujafanyika.
Kwa saa 3.
Isitoshe mazingira ya hapa machafu sana. Cheki mazingira.
Kuna nini unaona? Kuna nini?
Mbona sasa? Eh?
Kuna nini unaona?
Sisi wenyewe tumeoga.
Eh?
Eh? Tena kwa maji mazuri kabisa ya bombani.
Hebu niangalie. Niangalie anzia huko.
Wewe.
Alafu mnakuja kutukamata. Hiyo 50 mnampelekea
Angalia kama niko
Nyinyi kweli ni maaskari. Tena kama mnatapeli.
Sisi hatujaja hapa kubetuliwa midomo, sawa?
Sasa tena msiniharibie hewa.
Tena mnatakiwa mtuheshimu.
Wewe.
Sikieni, tufanye kazi iliyo tuleta hapa.
Kuheshimu nini? Kuheshimu kwani wewe ni baba?
Kwanza kosa la jinai
Afande. Uchukua pale mwanangu.
kwanza ni kosa la
Sikia.
Chukua pale wote hapo, wote weka hapo.
jinai kumgusa mwana. Mna makosa, mmevunja sheria, mmenivamia.
Wanasema subiri mimi miguu yangu.
Halafu isitoshe mnanigusa gusa. Hapa ina maana akipita hata mume wangu sasa sema mimi na nyie tuko vipi?
Sikia.
Na kama kweli 50 mnadai, naomba vitambulisho kama kweli nyinyi ni maaskari.
Aya, kama utoi hiyo hela, natoka na hii chai. Naenda kunywa wiki nzima kwangu.
Unapeleka wapi? Kamaliza.
Wewe unanipiga mimi?
Wewe unijui, subiri.
Unanipiga mimi?
Unampiga
Anajua mimi niliupata
afande.
Dada jamani, kuharibu mambo dada, unaharibu.
wapi mtaji? Sitaki mimi, sipeleke simu ya mtu, nina haki ya
Wanakuja wengine, subiri nikutengeneze tu kwa chafu.
Hivi.
siwezi, bora nikazalie tena.
Hivi wewe sema hivi.
Mimi nitatoka na sufuria ujue.
Hivi.
Natoka na sufuria.
Twende kituoni
Dada
Niache
tukiweka kwa mbele kituoni.
unaharibu dada.
nitangulie kituoni. Niache nitangulie
Jamani dada, sijui kwa nini hatusikii
Twende kituoni huko.
kituoni.
jamani.
Haya, we.
Tatizo huyu ni mbishi kweli.
Tangulieni kituoni, maelezo yote kituoni.
Mimi siende, tunatoa hela.
We ni nani hapo? We ni mfanyakazi?
Mimi ni mfanyakazi. Beba huyo huyo, beba huyo huyo ndio uendane.
Tutakurudia endapo maelezo yatakuhitaji.